Mtazamaji wa TBC, umewahi kusikia kuhusu mikopo umiza? Na pengine je, unafahamu riba zake? Na unayajua ni makundi gani hukumbwa na adha hii ya mikopo? Sasa kutana na kisa cha mwalimu mstaafu Kasumbya Mese aliyekopa shilingi milioni 3, lakini hatimaye milioni 42 zimemtoka. Mwanaridhi wetu Pasco Michael ameandaa taarifa hii inayosomwa na Halfan Binde.
Mikopo. Wapo wanaofaidika na mikopo hii, lakini wapo wanaoumia haswa kwa ajili ya makali ya riba za mikopo hii. TBC inakutana na mwalimu mstaafu Kasumbya Mese ambaye yeye anashuhudia dhahiri shahiri kadhia aliyokutana nayo katika mikopo umiza. Kwa simanzi kubwa, mwalimu huyu mstaafu aliyetumia muda na akili yake katika kutoa maarifa kwa kizazi cha sasa na kinachofuata, anaeleza nini kilimsukuma kuingia katika mkopo umiza.
Sasa hicho kiasi nilichokopa milioni 3.5 nikawa nimekitumia kwa ajili ya mwanafunzi mtoto wangu kwenda shule. Baada ya muda nimeshakitumia hicho kiasi, wakaniambia unatakiwa sasa ujaze fomu za mkataba. Wakanipa fomu kujaza, wakaniambia nijaze milioni 42. Mimi nikauliza milioni 3.5 imekuwaje ifike milioni 42? Wakasema ndio utaratibu wa pesa ya kustaafu, kwa sababu hatujui muda itakapotoka.
Lakini swali la kujiuliza hapa, je, ni sahihi kwa watoa mikopo kukaa na kadi ya mkopeshwaji? Kwa sababu mara baada ya mwalimu Kasumbya kupata mafao yake, wahusika wakazama kwenye ATM.
Chotokea, huyu mwalimu aliwaachia kadi ya benki pamoja na neno la siri la hiyo kadi. Wao ndio wakawa wamiliki wa akaunti ya mwalimu kuangalia kama hela zimeingia za mafao.
Sakata hilo halikuishia hapo, likafika hadi kwa chama cha walimu MEATU kuangalia ni kwa namna gani mwalimu Kasumbya anasaidika.
Kimsingi ofisi ya mkuu wa wilaya ilitupa ushirikiano mkubwa sana, na mkuu wa wilaya na vyombo vyake, kamati ya ulinzi na usalama, walifuatilia kwa karibu kujua kwamba huyu mkopeshaji yuko wapi.
Wenye mamlaka katika wilaya ya Meatu wana kauli gani?
Ya dola. Kwa hiyo ilimwelekeza aende polisi kwa afande OCD. Polisi ilichukua hatua pamoja kushirikiana na vyombo vingine vya serikali vilivyoko hapa wilayani, na baadaye kwa maelezo ni kwamba mhusika wa taasisi hiyo aliitwa kituo cha polisi kwa ajili ya hatua zaidi na alihojiwa.
TBC itaendelea kukuletea hatima ya fedha za mkopo na riba za mwalimu Kasumbya alizoumizwa na hicho kinachojulikana kama mikopo umiza. Khalfan Binde, TBC.
Na bila shaka katika kufuatilia tutafahamu kuhusiana na hizo milioni 42, nini kimefanyika kumrejeshea mwalimu huyo ambaye ametumikia taifa kwa muda wote.